Naam, barabara kabisa mwanafamilia wa Mwaki Sports, tunaendelea kukuletea zile updates za kimichezo ambazo zimejiri masaa 24 iliyopita. Nikukumbushe tu kama bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chambuzi mbalimbali konki kabisa ambazo zinakujia hapa, lakini pia updates zote za kimichezo ambazo pengine kwingine huwezi kuzipata, na hapa ndani ya Mwaki Sports utakuwa ni sehemu sahihi kabisa kupata updates hizo zote za kimichezo. Na kubwa zaidi ni kufuatia sakata la uhamisho wa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Clement Mzize, ambapo tuliona sintofahamu nyingi sana mitandaoni, lakini pia kwa vyombo mbalimbali vya habari, ikiwa inaelezewa kwamba klabu ya Yanga pengine wamemzuia mchezaji huyo kuondoka klabuni hapo, hali ya kuwa klabu mbalimbali zimeleta ofa na ni wakati wa kumwachia ili aweze kwenda kutafuta changamoto zingine, lakini pia kuongeza thamani ya kipato kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu mchezo wa mpira si tu kufurahisha watu, bali pia ni kutafuta kipato kwa ajili ya maisha mengine ya familia za wachezaji hao. Sasa baada ya sakasaka hilo bwana, kuna taarifa mpya imetoka leo hii inasema kwamba wakala wa mchezaji huyo mama yule ambaye anamsimamia Clement Mzize inasemekana ameenda moja kwa moja kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuweza kupeleka malalamiko hayo ya kwamba klabu ya soka ya Yanga haitaki kumwachia mchezaji wakati ni ya kisheria ama kikanuni za michezo inaruhusiwa mchezaji kuhama kutoka timu moja kwenda timu nyingine kwa maslahi ya pesa, lakini pia hata kama anahisi pengine sehemu aliyokuwepo hana ile furaha wala thamani ambayo anatakiwa aonyeshwe, inaruhusiwa mchezaji huyo kuomba kuhama na klabu inatakiwa imruhusu kwa kuvunja mkataba na kupitia vipengele ambavyo walikubaliana. Kwa hiyo kutokana na sakata hili la Clement Mzize kuwa gumu, inasemekana wakala huyo ameweza kufika katika shirikisho la soka barani Afrika CAF kuweza kuleta malalamiko, na CAF bwana wametoa tamko. CAF umeiandikia klabu ya soka ya Yanga barua mzito sana ya kuwakumbusha kanuni za michezo za shirikisho hilo, lakini pia hata kanuni ambazo zinasimamia michezo kwa Tanzania kwa maana ya kanuni zilizopo chini ya bodi ya ligi pamoja na TFF kwa maana ya shirikisho la soka Tanzania. TFF imeandikia klabu ya Yanga na kusema kwamba klabu hiyo inatakiwa ikae chini pamoja na mchezaji huyo ili waweze kujadili ofa zilizokuja mezani na wakifikia mwafaka basi waweze kumuuza mchezaji huyo ili wasiingie katika kundi la timu ambazo zinapitia wakati wa kufungia wakati mwingine kutokana na kukiuka taratibu kama hizo za kiusajili. Kwa hiyo shirikisho la soka barani Afrika imewaomba Young Africans wakae chini wajadiliane na mchezaji na ikifikia mwafaka waweze kumruhusu kwa sababu ni haki yake kikanuni, lakini pia ni haki yake kwa mashirikisho yote ambayo yanasimamia soka duniani kama FIFA. Kwa hiyo imewapa onyo wasije wakaingia katika mkumbo wa timu ambazo zimewahi kufungiwa kutokana na kuwanyima haki ya kiuhamisho wachezaji wao. So tusubiri kwa hamu Young Africans watafikia uamuzi gani baada ya barua hiyo kutoka CAF. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye comment section, usisahau kusubscribe, like na kushare video zetu.